Unaona ndugu yangu, kama tulivyoambiwa tutekeleze masharti sawa, na eneo la tukio lenyewe ni ile pale. Sasa ukisikia njia panda ndugu yangu, njia panda ndio ile pale.
Hapa.
Kwa sababu kuna ya huku na kuna ya huku na kuna ya huku. Na pale tulikwenda kwa mtaalamu na yeye katuambia sawa, tafuteni njia panda zilizonyooka. Sasa ile ndugu yangu ile imenyooka ile.
Sasa ina maana pale njia panda pale nikapasue nazi pale watu usotani angalia pale watu kibao pale afu nivue boxer nivue sijini pale.
Sasa wewe katika jambo lako ndugu yangu unaogopa?
Kweli, lakini itakuwa hata njia panda ambayo ina watu wengi pale mwanangu, watu wamezidi pale.
Na ndio maana katupa masharti ndugu yangu, sawa. Ukifika pale, vua shati, sawa. Ukishavua shati unaweka pembeni. Unavua hiyo bukta yako unaweka pembeni. Unabaki na boxer. Sawa, uinuie hiyo nazi na upige. Sasa wewe pale unaogopa nini?
Ila sema mwanangu nini? Mimi bwana Abdalla siwezi kukuangusha kwa sababu mimi nataka jambo langu yani litimie. Ah, mwanangu mimi siwezi kukuangusha yani. Na wewe ndio unishauri twende kwa mganga wako.
Na ndio maana mimi mwanangu wewe bwana nakupa. Hivi niangalie ndugu yangu sasa hivi. Yaani tulipotoka kule sasa una nuru yani. Unang'aa ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia kwamba nile yani mimi nikienda pale navua pembeni vitu vyote pembeni napasua.
Sasa wewe unaogopa nini?
Ila kwa sababu mimi nataka jambo langu liende kama vile mwenyewe nililopanga, nimehangaika sana ndugu yangu. Na umenishauri niende kwa mganga ili nifanikiwe. Ndugu yangu mimi siwezi kukuvunja moyo. Lazima nikifika zangu pale tunatekeleza.
Sasa ndugu yangu tujitahidi kwa sababu eneo la tukio lenyewe ndio lile pale.
Mimi kwanza cha kwanza nikifika zangu pale kwanza nafanya fanya watu kwenye baki na vipi mnaniona? Vipi mnaniona? Vipi mnaniona? Haina shida vile hivi moja kwa moja.
Karibuni sana mama. Karibu sana Mr. Mchachuko.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Kwa majina naitwa Ramadhan Dangote Mbunge, mwenye kampuni ya 6G, ambaye nimepata taarifa zako kwa kufuatilia kupitia sanaa yako ya muziki unavyofanya vizuri. Nikupongeze katika hilo, uko vizuri. Na nikushukuru pia kwa kuitikia wito pia kuja na mama katika hili. Nadhani ni jambo jema na tutaenda vizuri. Karibu sana. Karibuni sana. Naam. Hapa ndiyo 6G Special Company inayodili kuinua vijana wanaojishughulisha na masuala ya muziki na mambo mengine muhimu. Kama nilivyokujuza hapo awali, Mr. Mchachuko, nimekuwa nikikufuatilia kupitia sanaa yako. Nadhani imefika wakati sasa nieleze wazi tu kampuni yangu ya 6G inakutambua na inahitaji kufanya kazi na wewe. Lakini katika kufanya kazi huko kuna vitu viwili vya msingi nitahitaji kuingia mkataba na wewe. Nadhani nitakuwa na mambo machache na ya msingi ya kuzingatia Katika wito huu. Sijui mtakuwa tayari kuyasikiliza.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa hilo.
Ndio.
Mama ndo meneja wangu. Kwa hiyo mama yeye ndo atasema kila kitu.
Asante sana.
Mi kwanza nashukuru kwa kumuona mwanangu kwa jicho la pili.
Sawa sawa.
Na nafurahi na kwa kweli sina pingamizi. Madhali unaamua kumtoa mwanangu hapa alipo na kumsogeza sehemu nyingine zaidi, nitafurahi kumuonyesha ushirikiano wako.
Barabara. Nashukuru sana mama. Hapo ulipofikia ni kupush zaidi, takupa gari aina Crown na nyumba maeneo ya Mbezi Beach. Najua kwa sasa hivi una usafiri, lakini usafiri ule kile Kibenteni International wanaita vijana wa mjini katika muziki, unatakiwa ubadilike. Yuko unamwachia mama tu nyumbani na ndugu wengine, yuko akikufai kwa sasa.
Nashukuru sana, nashukuru sana kweli.
Usijali katika hilo.
Asante
Nakupongeza katika hilo. Kwa hiyo mama,
sana. Kwanza naomba nishukuru sana kwa hili mpaka kukutana na wewe.
sawa sawa.
Najua ni hatua nyingine pia.
Karibu sana. Sawa sawa.
Kwa ujumla sisi tuko tayari. Tuko tayari.
Mama, una shaka yoyote? Asante. Kama nilivyokuambia Mchachu, kampuni yangu inadili na hivi vitu. Ningependa nikuinue kutoka hapo ulipo na kusogea mbele zaidi. Najua umetoka underground, wanasema vijana wenyewe katika mambo yenu ya muziki. Sasa inabidi uwe wa kimataifa, upige kolabu mbalimbali. Lakini katika kufanya hilo pia kuna vipengele vichache vya msingi ambavyo tunapaswa kuvifata na kuvizingatia ambavyo tutavifanya, ikiwa ni kimkataba kinachoelekeza namna gani unapokuwa katika kampuni hii, vitu vya kufanya na vya kutokufanya. Cha msingi, kutakuwa kuna masharti mawili aidha matatu wakati na kukabidhi nyumba hii na gari. Sijui utakuwa tayari kuvifata ama kuzingatia masharti hayo kabla hatujaanza kusaini?
Mimi naomba bwana nikuondoe shaka.
Ndio.
Mkataba nitakuwa niko tayari, lakini kwanza tujue masharti ya mkataba uko vipi.
Vyema sana. La kwanza, unapokuwa katika kampuni yangu au chini ya management yangu, hutotakiwa kufanya kazi nje pasipo kunitaarifu au bila utaratibu wangu mimi. La pili, kazi zozote zinazotokea lazima zipitie ofisini, niwe najua kama meneja wako. Cha tatu, maslahi yote yatatoka ndani ya kampuni na utaratibu tofauti na watu wengine ama na kampuni nyingine. Kinyume na hapo, utakuwa bwana Mchachuko umevunja mkataba na umeharibu vitu vyote. Na huo ndio utaratibu mfupi ambao utakao kuwepo. Nadhani kama utakuwa uko tayari, nadhani tunaweza tukasainishana mbele ya mama, na mama pia akakuwa ni msimamizi wako, na pia atatia saini yake.
Hapo nimekuelewa bosi.
Ndio.
Labda kuna show za nje, sehemu tofauti tofauti, labda asilimia ngapi mimi nitapata katika ufanyaji kazi wangu, ufanyaji wangu?
Ndio. Vizuri. Vizuri kabisa. Ya, ni vizuri kabisa, swali zuri. Katika kazi zote za kazi 100% kampuni itakuwa inapata 40%, zako itakuwa ni 60% kwa sababu ndio nakuinua.
Mimi nimekubali. Kwanza umesema utanikabidhi nyumba.
Na gari utabadilisha ile ile wanatumia wale vibenteni wale mjini, wale wanaitwa vibenteni, samahani kwa kutumia lugha hiyo, kwa sababu ndio vijana wa mjini wanaita.
Basi mimi naomba bosi tusicheleweshe muda kwa kweli.
Yeah. Karibuni sana. Mama, umeridhia?
Nimekubali.
Karibuni sana.
Yaani ni bora leo nimepata hata nafasi ya kukaa. Nataka tuongee kidogo mwanangu.
Naona kabisa mama una kafuraha kafuraha. Si mchezo mama.
Ni kweli mwanangu, niko happy na nina furaha kweli kweli. Ila kuna jambo nataka nikujuze, nikuambie mwanangu.
Kuna nini tena mamangu?
Mwanangu, yani usijipweteke na usije ukajiachia.
Sasa mama, kwa ajili gani tusijiachie? Pesa ninazo, Pesa nazitafuta mamangu. Mama atakuwa nijiachie, shida nilizozipitia ni nyingi mamangu. Atakuwa nijiachie nile bata, nijiachie mamangu. Na mamangu pia nataka na wewe ujiachie. Pesa mwanao sasa hivi pesa ninazo. Au unataka kukumbuka ule ugali matembele tena.
Amna, ni kweli, ila nataka nikwambie mwanangu, yani fanya kwa malengo, fanya kitu kwa malengo na usilewe sifa. Manake sasa hivi ushakuwa mtu maarufu, Unaonekana uko kwenye ma TV, kwenye social media huko, yani kila sehemu unajulikana wewe mwanangu. Kwa hiyo usije ukalewa sifa, yani fanya kitu kwa malengo.
Sawa mamangu. Mimi nakuelewa na wewe ndo mama yangu kipenzi ninayokupenda. Hakuna mtu mwingine yote ninayekupenda kama wewe.
Haya, mimi nitashukuru kwa kweli nikiona mafanikio zaidi na zaidi yako mwanangu.
Ni juhudi zangu zote. Yaani katika kupambana kwangu kote. Siku zote nilikuwa sitaki kwamba mamangu tuishi kwenye kijumba kama kile. Nilikuwa nategemea kwamba tuwe na maisha mazuri mamangu. Na ndio maana ulikuwa unaona kwamba nahangaika.
Yaani mpaka naweza nikasema sijui kwa nini nilikuwa nakukataza kuhusu hayo mambo yako. Kwa kweli.
Unajua mama, usijute, hiyo ni kawaida ya mzazi. Mzazi lazima awe mkali kwa mwanae.
Na mimi naamini ukali wangu ndio umekufanya umefikia hapa.
Unaona, mama jiandae, nataka nikutoe dina.
Okay, sawa. Sawa, ni hayo tu baba.
Sawa.
Ah, vipi mdogo wangu?
Jomba, poa.
Upo?
Shikamoo, nipo.
Mbona hatuonani bwana?
Mjomba, huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwangu mimi.
Eh.
Ah, sasa huo utoto bwana. Sasa kama mguu ulikuwa unakuja kwangu basi upeleke.
Ah, eh.
Haya, niambie sasa, nakusikiliza mdogo wangu.
Jomba, huu mguu ulikuwa wako.
Sawa.
Jomba, kuna kitu nataka nikuambie.
Sawa mjomba, vipi?
Ujue mjomba, umesikia miziki ya mwanao Mchachuko. Yaani Mchachuko amekuwa star kila kona, anajulikana Uganda, sijui Kenya, sijui wapi, kote anaenda kupiga choo hadi Manyara. Jomba, maisha yako na mwanao yapoje?
Unisikilize basi kwanza mjomba. Unajua katika vijana ambao mimi nimewalea ukiwepo wewe hiki mimi nakujua sana.
Kweli
Na hayo maneno unayoongea hapo, si wewe si wa kwanza kunifikishia maneno hayo. Wengi tu wanakuja wananiambia habari zao ya Mchachuko. Mimi habari zake nazipata tena sana.
mwanao maarufu anatoa misaada kwa kila mtu, magari, sijui matakataka gani, anawasaidia hadi maskini. Nashangaa wewe baba mtu unauza viatu hapo.
Viatu nishaacha sasa hivi mimi dalali bwana.
Ah, we dalali.
Umeona bwana? Hayo unayozungumza, unazungumza pointi na kama nilivyokuambia si wewe peke yako unayezungumza mambo haya.
Eh.
Watu wengi mimi wananifikishia, lakini mimi mtoto wa kiume siwezi kwenda kujikomba kwa mtoto bwana. Nitajizalilisha vipi kwa mtoto? Sema wewe kuna kitu ukijui mjomba. Ukifahamu. Ngoja leo mimi nikupe faida ili ujue. Sawa? Unisikilize.
Ehe.
Kwa bwana mke wangu ujitahidi. Kama kuna sehemu ya kukopa basi ukope ili tule leo usiku. Maana leo mimi nimerudi siko vizuri kwa kweli.
Maarifa hayo maarifa vipi?
Huo utoto sasa unaoleta. Yani nataka nirudi mara mbili mbili vipi bwana? Nimekwambia fanya maarifa yoyote yani unayojua wewe ili jioni tule. Mimi leo sina kitu ndio maana umeona nimerudi mapema bwana.
Kabisa mwanamume unaongea tena kwa ujasiri, tufanya maarifa, hata aibu uone. Sijui ukoje mwanamume suruali. Kila siku nakwambia wewe mwanamume suruali. Kote hapa tunadaiwa. Kwa amua anadaiwa 6,000 hadi njia nimebadilisha. Afu leo unaniambia tufanye maarifa, nifanye maarifa gani? Yaani umekaa kaa kizembezembe tu, sijui ukoje. Yaani mimi mwenzako mimi kwanza nishachoka kwa kweli. Yaani asubuhi ukila mchana inapita ima. Uli tena mpaka usiku, usiku wenyewe saa 6 za usiku ndio unakula. Wewe umejipoteka upo ndani tu asubuhi ukitoka, yani uendi popote upo ndani afu unasema sijui nini na nini. Mimi njaa inaniuma nataka kula.
Sikiliza basi mke wangu. Kwa sababu mimi najua maisha tunaipitia sasa hivi. Umeona bwana? Mimi nina mwezi wa 3 sasa hivi yani kazini nimefukuzwa bado ndipo na danda danda tu. Maisha yangu sasa hivi hayako vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo tuvumiliane kwanza kwenye hicho unachozungumza. Sasa unachofoka foka nini?
Shughuli zinanipita hapa. Kesho kutwa Jumapili kuna shughuli ya Mwajuma. Kijora kinatakiwa. Na mimi hapa wenzangu wananifuata tu kwenye mambo yangu. Mimi nisiende kwa sababu ya upumbavu wako, sina hela, sina hela, sina hela.
Au ujue matusi sasa unayozungumza hapa.
Wewe ndo unazidi bwana.
Yaani mimi mwanaume suruali yani.
Ndio. Yaani mimi kwanza unanichefua afu unanicheleweshea muda vile vile. Umekaa kaa tu, mimi nakwambia njaa inaniuma. Njaa inaniuma, naomba nifanye maarifa, maarifa nifanye maarifa gani? Niende huko nikatafute hela mimi? Nikakutafutie hela wewe ule? Basi ngoja mipango nikaifanye mimi hapa ya chakula ule. Alafu uone.
Sasa nini tusivumiliane bwana?
Sasa si uende ukabebezege?
Sasa kwani zege mimi fani yangu hiyo bwana?
Sasa kumbe ndio mimi njaa inaniuma nataka kula.
Nishakwambia tuvumiliane. Sasa nini unachotaka kuzungumza?
Mimi siwezi, njaa inaniuma nataka kula.
Nimekwambia
Yaani umekaa tu hapo kizembezembe.
sasa kama hayo matusi ujue unaongea wewe yani. Hayo matusi unaozungumza hapa. Unaongea unapiga kelele unataka mpaka watu wanapita watusikie sasa hapa.
Ndio.
Uongee taratibu. Wenzio wakiongea wanaongea taratibu. Basi wewe ukiongea unapayuka tu yani. Nini sasa unachofanya hicho?
Umezidi miezi mitatu yote upo ndani tu, ukitoka unapiga mswaki kurudi ndani, ukitoka unapiga mswaki kurudi, na mimi nakula nini? Alafu ndio mwenyewe unasema mwanamume, mwanamume gani wewe? Si ukoje?
Hayo matusi sasa unaizungumza.
Ah.
Vipi? Wapi na mabegi begi yenu yani? Angalia vyombo hivyo mmeacha hapa toka asubuhi, hamuoshi. Vipi nyinyi hapa?
Yaani nimechoka kabisa kuishi na wewe. Nikulishe wewe mtu mzima kama wewe mwanamume, nifanye kazi ya kukulisha wewe. Naondoka, naenda kujitafutia maisha yangu huko mbele ya safari. Nitakuja kumpata mtu ambaye atakayenihudumia mimi na mwanangu.
Unisikilize basi kwanza mwanamke yani. Mbona unaniletea visa visa, yani unanifanyia visa, unanifanya mimi kama mtoto mdogo tu. Yaani kila nikirudi ndani humu visa. Kila nikirudi mimi visa. Nikitembea mimi nikirudi visa. Mbona unanikodesha mtoto mwenzio vipi?
Yaani kifupi sikutaki. Nimechoka kuishi na wewe.
Unitaki. Sawa sawa.
Mwanamume gani usiojielewa?
Unisikilize basi kwanza. Huo utoto unaozungumza hapo, unisikilize kwanza. Wewe siku zote ulikuwa unakula nini yani? Mimi nimekutoa kwenu wewe mwembamba tu. Yaani mimi nimekutoa kwenu wewe hukuwa mnene hivyo. Una shida zangu za miezi miwili mitatu unaniletea dharau. Nenda bwana. Vipi bwana?
Naenda.
Usinyanyase bwana. Niachie mwanangu.
Mwache mwanangu.
Mlete bwana.
Mwache mwanangu nenda nao. Atajua huko mbele ya safari nitaondoka na mwanangu.
Nasema hivi. Mlete mtoto.
Mwache.
Mtoto mlete huyu.
Niachie mwanangu. Sipendi tusigombane kwa sababu ya mtoto.
Nasema hivi.
Tusigombane kwa sababu ya mtoto, mshanielewa.
Ili ugomvi uishe, umwache mtoto.
Wewe
Unaondoka.
ndio mzao wewe.
Nasema wewe unaondoka.
Sitaki, niachie mwanangu.
Nenda.
Niachie mwanangu. Sipendi ujue.
Nasema hivi.
Yaani mimi kumlisha mimi tu wewe, unaweza kumlisha mwanangu wewe.
Unasemaje?
Kumlisha mtoto unaweza kumlisha, anaweza kama njaa miezi mitatu akamwambia.
Matusi. Hayo matusi.
Niachie mwanangu. Na utakaa hapo hapo pumbavu.
Unanitukana. Nakwambia unanitukana. Wewe nenda. Wewe nenda. Unanitishia mimi? Unanitishia mtoto? Unanitishia kuondoka? Wewe vipi bwana? Huyo mtoto wenyewe mmoja hapa amejaa kama 100. Kwani mwanamke uko peke yako kuzaa na wewe? Mimi nitazaa nao wengine bwana. Vipi bwana? Unanitishia? Huo utoto unaniletea huo. Alafu nenda uone kama nitababaika na kuishi na maisha. Watoto wa kike wamejaa kibao. Mimi si kawaida yenu kwenda kutangaza. Sasa wewe nenda kanitangaze kwamba Lofa ana hela, ana nini, na mimi nitakutangaza kwamba ulikuwa unakojoa kitanda. Nikisikia unanitangaza tu na mimi nakutangaza. Naniletea ujinga. Umeona bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini mchachuko si wa kunidharau mimi. Mchachuko si wa kuniletea kiburi mimi. Yeye kama mtoto wa kiume alitakiwa aje aniulize nini tatizo, alitakiwa aje alete upendo kote kote. Sasa matokeo yake yeye anamng'ang'ania mama yake, anamuona ndio wa maana. Umeona bwana, lakini muache tu, mimi ndio babake. Mchachuko si wa kunikataa mimi. Mchachuko yule ilikuwa yeye aje niulize nini tatizo, lakini yeye na mamake la umoja. Kwenye hili mimi simsamei. Ukweli mimi simsamei.
Kweli mwamba kayumba. Da, pole sana, pole sana, msamee bwana,
Nitamsamehe vipi wakati hela hajaniletea? Hiyo misaada inayogawa huko mimi nitaipataje sasa? Unacheka? Nafikiri ya kucheka.
msamee bwana.
Mimi nimesikia hiyo unazungumza wewe.
Eh, eh.
Sijui kuna nani huyo kamnunulia gari, sijui nani huyu kamjengea nyumba, sijui alikwenda kufanya show wapi kamwaga mwaga hela.
Mimi sentano amna hata siku moja alikuja kusema baba hela hii utumie. Sasa mimi nasema hivi, mimi kama si babake yule aliyetoka hapa kitu chompata utakuja kuniambia mimi yani. Kama sipokuja msamaha na kunipa hela, mimi simsamehi. Baba ni baba tu bwana.
Usipane kweli.
Haya bwana mdogo wangu, mimi nashukuru kwa kuja kuniambia vizuri na mimi nimekupa faida. Nadhani umeelewa hapo. Haya bwana.
Haya dalali.
Haya. Uambie na wengine bwana.
Wewe Chamdali, hebu njoo mara moja. Huko unafanya nini?
Nilikuwa nafanya usafi.
Usafi gani? Ona uchafu hapo umekaa, ndugu yako anakuja saa 7 tu anatakiwa aingie hapa. Nataka hivi vyote vitoke hivi sasa hivi. Umeelewa eh?
Sawa.
Afu vioo vina mavumbi hivi. Eh? Mbona uko hivyo? Unamuelewa ndugu yako akija na wageni wake hapa inakuwaje sasa? Fanya haraka, alafu ukimaliza utoke huku na huku nje, nataka ufagie fagie huku, yani sipaelewelewi. Jana alipoingia na gari lake, yani nataka umeona eh? Fanya na vioo huku ufute fute. Ukishamaliza hapo uje na huku nje huku, maana naona sielewelewi mazingira naona kama utafagia fagia huku.
Chachuko.
Ah, bwana Abdalla.
Kama kawa.
Nakwaje?
Shwari nakwaje?
Shwari.
Bwana mwanangu imekuwa kama zani ndugu yangu. Maana hizi ruti nilizokuwa nazipiga hapa naenda kule mwanangu, na urudi huku naenda kule. Kumbe mwanangu nakaa hapa. Mwanangu ni sasa hivi mwanangu sikufichi. Au sio mwanangu? Na jinsi kanyaga. Mwanangu sio poa ndugu yangu. Yaani mwanangu yale yote tulikuwa tunahangaikia zamani ile mwanangu. Au sio bwana? Mimi nikajua tu kabisa lazima utafikia lenki hii. Alafu chingine ndugu yangu, au sio bwana? Mbona umenisusa ndugu yangu?
Wewe una namba yangu?
Ah, namba yako nao ndugu yangu, lakini ningekupigia ndugu yangu upatikani. Umeona mwanangu? Bwana.
Ah ah. Unaenda wapi? Unaenda wapi ndugu yangu? Wewe namba yangu unayo, unapiga katika namba gani? Nipigie simu, sio unakuja kuja tu afu unataka kuingia ndani unaingia wapi? Hebu kwanza jiangalie ulivyo, unaendana na kuingia kwenye nyumba kama hii.
Yaani mwanangu leo mwanangu unaniambia mimi hivyo leo mwanangu unaniambia mimi hivyo.
Sikiza ngombe kitu. Sasa hivi mimi nishakuwa mtu mwingine. Sio yule Mchachuko unaonifahamu. I superstar. Congo, Uganda, Nigeria, Australia, nafanya show mbalimbali na marafiki zangu wamekuwa sasa hivi kina Wizkid, Asha, kina Lil Wayne,
Lakini kumbuka ndugu yangu tulikuwa tunavunja nazi wote ndugu yangu.
Shaz B.
Umeona bwana? Tulikuwa tunavunja nazi wote ndugu yangu. Na mimi imani yangu nilikuwa nachukulia tu moja kwa moja ndugu yangu utafanya nini? Utatoka. Sio mbona kama hapo milio milio ya simu mwanangu, yaani sasa hivi uko bize mwanangu.
Watu wananisumbua. Sasa sikiliza ngombe kitu. Wewe nipigie simu tusisumbuane sana.
Da mwanangu ndo nakaa hapa.
Hapa ndo mjengoni.
Bwana. Mimi mwanangu hapa mimi na huyu mama vipi huyu mwanangu huyu?
Wewe mwanangu nini wewe, mbona mwanangu mdananda mdananda sana mwanangu, udananda hujaacha bado mwanangu.
Sasa huyu mbona mwanangu mimi ananisukuma hapa huyu mwanangu. Sasa mwanangu mimi ananisukuma na anakujua zaidi kuliko anavyokujua mimi huyu mwanangu. Anakujua zaidi huyu hapa kuliko anavyokujua mimi mwanangu.
Sikiza ngombe kitu wewe mwanangu, mimi sio yule Mchachuko unaonifahamu.
Lakini mwanangu kumbuka ni mwanangu, anisikufichwa nini? Mimi na wewe tumehangaika sana mwanangu. Lakini kumbuka mwanangu, mimi na wewe au sio bwana, kwa waganga tuko tunahangaika wote. Mwanangu hatua mwisho hadi tunafika tunaambia tunagawa masharti ndugu yangu. Nendeni njia panda au sio bwana? Vunjeni nazi. Wewe unakuja unavua nguo unabaki na boxer. Yote kwa sababu manufaa yako wewe. Umeona? Lakini ndugu yangu hadi sasa hivi wewe umefanikiwa hivyo ndugu yangu. Au sio bwana, unanisahau hadi mimi. Lakini wallahi tena nakwambia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakulani.
Wewe sikiliza wewe sepa mwanangu.
Kweli nimeamini mfadhili mbuzi ndugu yangu utakula hata mchuzi. Sio kwa wewe ndugu yangu.
Ndugu yangu, alafu vitu vingine. Bwana kwanza jinsi ulivyo wewe, jinsi wewe ulivyo wewe. Kweli kabisa nikukaribishe humu ndani. Si utaniibia wewe? Eh? Hebu cheki miguu yako utafikiri kwa za mbuzi. Huo mdasi utaita kunguni humu ndani. Si chao utaleta humu ndani wewe. Eh? Hebu cheki nywele zako ulivyo kama kia pweza namna hiyo. Mimi nitakuweka. Wewe utakuja kuniibia kwenye jengo kama hili nikuletee. Utaniibia wewe. Wewe mwenyewe ulivyo si unafanana na vishandu wewe.
Mimi utaniweka hata ndani, kwani wewe banda la mbwa hamna huko ndani na kuniweka mimi? Hamna banda la mbwa, si unaweza ukaniweka? Mbona wewe mlinzi unamweka huko ndani? Poa tu, hamna noma.
Sikiza kwambie kitu sasa wewe mwanangu, mimi nitakuweka wapi? Nguo zako zile zinachawa kunguni.
Nakwambia vipi? Fresh tu. Mimi nakwambia wallahi nakwambia ni wewe mwanangu, Mwenyezi Mungu atakulani.
Eh? Yaani humu ndani kuleta si utaleta kunguni wewe. Chawa humu si utaleta humu ndani. Mimi sasa marafiki zangu wakubwa wakubwa, wasanii wakubwa wakina Shaz B, Wizkid, Lil Wayne, huku Jay-Z, huku Rihanna, huku Beyonce, eh? Mimi nitakuwa na mtu kama wewe ukinuka mkojo.
Wewe. Vipi?
Wewe dem vipi?
Chachuko mpenzi wangu.
Ah.
Tulia dada.
Umetumwa? Sikiza ngombe kitu ujue, afu mwanangu mimi sipendi shobo. Sipendi kushobokewa ujue, sawa? So unaniona kwenye ma TV, unanisikiliza kwenye ma radio, basi unaanza kuleta shobo kibao. Wewe ni nani?
Chachuko mpenzi wangu.
Mchachuko mpenzi wangu. Hivi unavyojiona kwamba una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Eh? Jiangalie toka juu mpaka chini. Je, una hadhi ya kukuwa na mimi? Jinsi unavyoonekana uendani kabisa kuwa na mtu kama mimi.
Mchachuko, nimekusubiri muda mrefu sana. Chachuko, nakupenda.
Mchachuko nakupenda, nimekusubiri muda mrefu. Unisubiri mimi Yesu? Unisubiri mimi Mungu? Sikiza nikwambie kitu. Sitaki shobo, sawa? Wewe utabaki tu kunisikiliza kwenye maradio, kuniona kwenye ma TV. Bahati yako ushaipoteza tangia zamani. Ulinidharau sana zamani. Ila so mimi so ule Mchachuko unaonijua. Mchachuko sasa hivi I superstar Kenya, Uganda, Nairobi, yani hivyo yani. Mwambie.
Wewe. Hataki story hapa, potea.
Tuendelee na safari zetu.
Sepa.
Nenda bwana.
Bado upo?
Mchachuko.
Nenda.
Sasa toka.
Nenda.
Auendani na mimi. Wewe mtu mwenyewe ukienda kama unarudi. Upi?
Huyu si ndo demu wa bongo bongo huyu?
Si ndio huyu bongo bongo?
Si ndo bongo bongo uliokutana naye Uingereza?
Sema mimi nilikuwa tafuta promo tu.
Achana naye.
Mimi mzee kanivusha ili mradi namna gani sasa hivi mimi nafanya mambo yangu. Ushaelewa?
Unamwona mtu kakonda sasa hivi namna ile kawa kama kunguru, manake nini?
Alafu sasa hivi mimi sitaki tena kuchukua tena Watanzania tena.
Kunguru kala sumu. Wewe angalia naye kuokota okota ovyo.
Mimi sasa hivi mimi mzee mbele yani nachukua wazungu kama kawaida. Kwanza nataka nitafute mzungu sasa hivi. Alafu
Yule si ndo yule anaigiza giza movie movie yule.
anaigiza movie ya kuigiza movie atakuwa yule mshamba tule pale anakaa tu kwa mamake kula, anakula dagaa, maharage, sijui nini, afu anajiona namna gani.
Yule anaigiza movie yule.
Alafu watu wengine sijui.
Alafu yule si ndo subiri, yule si ndo unamtongozaga yeye nani yule Uingereza?
Sio yule mwanangu, mimi nitakuwa naye.
Ndio yule unamtongoza Uingereza bwana.
Yule mimi nishaachana naye.
Huyu si ndio yuko bongo bongo? Achana naye. Huyu yuko bongo bongo.
Si bongo bichi?
Eh.
Sasa mimi ndo bongo bahati mbaya kama yeye bongo bichi.
Bongo bongo achana nao. Bongo bongo, watu wa bongo bongo hawa.
Yes bongo bongo. Ingia tuondoke.
Sikia, mi natoka kidogo naenda zangu kwenye kikao Nefaland Hotel. Sasa amelala, akiamka utamwambia nimetoka.
Sawa, sasa na yeye kama akitaka kutoka nimwambieje?
Sidhani kama leo atakuwa na ratiba kutoka saa hizi.
Na kweli leo hawezi kutoka. Kutokana karudi jana kwenye show usiku itakuwa na inaonekana kachoka sana.
Basi sawa, kuwa makini na nyumba.
Hamna tatizo. Mimi leo siwezi kutoka, nipo nyumbani leo.
Baadaye.
Haya.
Unajua hivi mimi nacheka sana unajua.
Sasa unacheka nini?
Kwa sababu yani wewe umepoteza bahati. Yaani wewe umepoteza bahati kwa mwanangu Mchachuko. Hebu angalia sasa hivi katika media zote hizi anatamba yeye.
Ni kweli siku ya juzi kati hapa nilimuona kapaki gari nzuri nyuma na bonge la jitu hili. Kama nimemfuata Mchachuko, we kanisukuma, unajua kanitolea maneno mishiti. Chana mimi sijui nini nikada.
Kwa sababu kipindi kile sawa, ule mshikaji umeona, yeye alikuwa anakuhangaikia sana. Anakuja hadi hatua mwisho ananiambia mimi kabisa, Epi mimi nampenda. Mimi nikikaa naambia sikiliza ndugu yangu, sawa Epi unampenda. Na kama unampenda Epi, sawa, hebu tukae kwanza kwenye mstari. Tukikaa kwenye mstari sawa, mapenzi yatafanya nini? Yatafuata. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa unamtesa.
Asa hamna, sio kama labda nilikuwa namtesa. Asa mimi najua huko mbele kitatokea nini au nilipewa upeo wa kuangalia kwa mbele kitatokea Mchachuko atakuwaje.
Na ndio maana kuna msemo mmoja anakuambia vipi, sawa, usimdharau mtu usiyemjua. Hata misemo hiyo wazee wa kale walikuwa wanatamka misemo hiyo. Umeona? Lakini hata hivyo hata mimi mwenyewe sasa hivi sawa, naona kama kanisaliti kwa sababu nilikuwa nampigania. Sawa, tulikuwa tunaenda hadi kwa waganga huku na Mbezi huko Mbezi Makabe huko. Sawa, tunaenda kwa waganga, yule alipigwa nyungu yule. Alipigwa nyungu yule. Hatari. Yaani anifikiri wala nifanye nini hadi sasa hivi.
Yaani kuhangaika kote huko na Mchachuko sasa hivi anakudharau.
Kanisahau. Umeona? Sasa wewe hata wewe unaponiambia kwamba swala kwamba wewe unampenda, ujijue kabisa wewe unampenda na kuna wenzako wanampenda zaidi yake kwa sababu hadi sasa hivi yeye kashakuwa star. Najua kama najua thamani yako, sawa, na yeye thamani yake unaijua. Je, yeye thamani yako yeye anaijua?
Anaijua.
Tuseme wewe kweli Mchachuko unampenda. Unampenda kabisa?
Nampenda tena sana. Yaani kaka kwenye moyo wangu katulia tena, yaani kama anaweza niaingie kwa nini hivi.
Sasa kwa nini ile kitambo ulikuwa unamfanyia vitu vya ajabu ajabu kama kweli ulikuwa unampenda? Ndio ile umekutana naye. Naomba sio maneno mawili au matatu utamwambiaje?
Ah!
Eh?
Yaani la kwanza Mchachuko anakupenda. Hilo ndo neno langu la kwanza.
Lakini utambue kuna wengine wenzako wanampenda zaidi yako.
Hakuna yanayezidi moyo wangu mimi.
Sasa wewe ulimtesa sana. Kama juzi nimeingia Instagram naangalia hivi. Ah! Baba, nikamuuliza ndo huyu mwanangu. Alikuwa anaingia kwenye mimi baba wa shop hizo unajua hii. Sehemu ya kula kwanza sasa hivi mnaona anavyokula. Ah, ni hoteli, anakula hoteli ni kitu ule kama kuna mtu ulimuona nyuma yake. Ile bigi ile. Sasa ile ndo linakagua chakula chake. Yaani kama hajaanza kula yeye kwanza anavutwa cha. Kikivutwa tu papa anaanza kukagua yeye. Anakagua, anakagua, anakagua. Nasikia tunamuonaga onaga huku sehemu moja huku kuna hoteli moja hivi inaitwa sijui Pili Shop sijui nini sijui wenyewe wa mambo ya kula kula hivi. Nasikia sehemu hiyo anashinda shinda sana. Lakini Mwenyezi Mungu naambia vipi, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo atalipa.
Kama mimi nilimpigania rafiki yake kwa jasho zote hadi kawa vile sasa hivi na ananisahau mimi. Bora kusahau wewe kwa sababu wewe ulikuwa unampenda.
Hamna. Sasa mimi nilikuwa najua mbele kitatokea nini au nilipewa ufahamu wa kusema kuwa jamani baadaye Mchachuko atakuwa hivi. Hapana, nilikuwa sijui.
Wewe utasema unampenda.
Ndio.
Kweli?
Ah, mjomba.
Aha, mjomba. Vipi mjomba?
Vipi wewe mjomba?
Safi bwana.
Kwema kabisa.
Kwema, vipi leo hujaenda kwenye mishughuliko yako?
Mjomba, nimekule kazini kule nataka nibwage.
Kwa nini tena ubwage bwana?
Mjomba, Wahindi wanasumbua.
Wanasumbua nini tena mjomba? Unanifurahisha sana mjomba.
Sio nakufurahisha mjomba.
Kwa nini tena mjomba unataka uache?
Yaani mjomba, mimi dereva. Lakini ikifika kule naambiwa nipike, naambiwa sijui nifagie, sijui naambiwa nifue nguo. Sasa mimi leseni hiyo leseni gani ya kuendesha vitu hivyo vyote?
Mjomba bwana, vumilia bwana, vumilia. Sasa unaacha hiyo kazi, unataka ufanye kazi gani tena mjomba?
Yaani mjomba, Wahindi wanasumbua kila wakati ukikasta bani twende huku.
Mjomba.
Mjomba, wewe unakula kiulaini sana.
Kwenye kazi ipi mimi nakula kiulaini mjomba?
Tena unaona tembea tu, mara ukipeleka huku unapeleka watu unakula hela, ukipeleka huku unapeleka hela. Sasa na mimi mjomba nataka nibwage niwe dalali kama wewe.
Huo utoto ujue unaozungumza hapo. Haki ya Mungu mjomba, utoto unaozungumza.
Wewe mbona unaishi?
Mjomba, kazi ya udalali sasa hivi ngumu. Kazi ya udalali ngumu, si mchezo mjomba. Mjomba, mimi mwenzio udalali wangu nilianzia kwenye makaburi. Watu pale wakitaka kuzika lazima wanione mimi. Sasa hivi mjomba amezungusha mauzio. Sasa hivi wanawaona wenyewe wahusika mjomba, kazi hakuna. Nikasogea sogea nikatoka. Nikaingia kwenye vyumba nako nikasogea sogea, nimetoka nikaja kwenye viwanja. Kote huko sasa hivi kumekuwa kugumu mjomba. Watu viwanja vao wanavitangaza sijui kwenye Instagram, sijui Facebook, sijui Twitter. Kazi hakuna mjomba. Sasa hivi tunakufa njaa mjomba.
Mjomba, nakwambia hivi, humu ndani humu unaona humu ndani humu Mzee Hasani kaongeza vyumba hivi havina watu.
Viwili.
Nitajifundishia hapo hapo sikuiti wewe mjomba.
Sawa mjomba, kama unataka kuhamia mjomba, karibu sana mjomba.
Nahamia humu.
Sawa.
Sema mjomba, da mwanao leo rafiki yangu vipi? Sasa hivi mwanangu mwanao panda chati wewe, yule mwanao yule mnajitia sijui msanii sanii yule tulikuwa tunakukurusana kule.
Nani? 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 Nani unamzungumzia hapo?
Chachuko.
Achana naye mchachuko, mchachuko mjinga huyo.
Chachuko tulikuwa tunagombea mademu wote na nilikuwa namtia maneno ya kashfa kishenzi. Nilikopo hivi tu mwanangu.
Mpuzi mmoja, achana naye huyo bwana.
Chana naye.
Simpendi huyo mtoto. Yaani simpendi kweli kweli.
Yaani mwanao ana mafanikio baada kufurahia yale mafanikio yake, wewe unayakataa.
Nimeshakwambia mimi simpendi. Unanilazimisha vipi bwana? Sitaki bwana, sitaki kusikia habari za huyo mtu.
Jomba wewe. Kweli maisha yanabadilika. Yaani siku hizi nimekuwa mbuzi mimi twiga kawa yeye. Yaani da.
Mwanangu dogo shobo. Umeona? Hatua mwisho mwanangu, sawa. Akaona kama mimi labda namshobokea. Kutokana na yule mimi ng'ombe wangu na mimi yule pale nilikuwa namsaidia. Umeona tulikuwa tunasaidiana kweli, lakini hatua mwisho au sio bwana, wewe ulikuwa unamkataa sana. Wewe na yule mwanao nani yule mwanao Kishando, Kishando yeye alikuwa anamkubali. Lakini nasikia kwamba yeye alipokuja kuniambia mimi, wewe unamkataa. Umeona bwana? Anaambia kuna kitoto kimoja yule unamuita nani sijui, kimwanangu mimi nikiongea nini ananikataa. Umeona? Mimi nikakuona wewe mbaya. Umeelewa mwanangu? Mimi nikakuona wewe nikaona mbaya. Sasa tu mwisho nikajifikiria. Nikaona kumbe huyu jamaa nani unajua huyu jamaa mieusho. Sasa juzi juzi sasa mwanangu, nimetoka hapo nimekuta kwenye bonge la jumba kubwa, ana kidari. Umeona bwana? Kile kidari mwanangu sikufichi. Yaani mwanangu kwanza action ya kwanza anaweza kajikuta hapo. Unajua yale mazoezi yao, yale mazoezi yao yale. Unajua yale mazoezi yao wanapandisha kidari mwanangu anakuja ananikataa ili namsogelea tu naambia papu nimepigwa mkono hivi. Sasa mimi nikakuona wewe ndio kavu kwa kumkataa yule. Lakini sasa hivi yaani nakuona wewe ndio mwanangu una maana kuliko yule. Kwa sababu mimi nilikuwa nahangaika naye mwanangu, tunatoka zetu hapa au sio bwana, tunaenda Mbezi Makabe huko au sio bwana, kwa mganga, kwa mtaalamu. Umeelewa sio vizuri? Anatupa ile maagizo yote. Umeona? Akaenda mzee nchi ya panda mwanangu kavua nguo zote kabaki na boxer, kavunja nazi. Mwanangu sasa hivi kafanikiwa. Lakini hatua mwisho kumbe mwanangu nawe umelegeza. Umeenda kwa baba yake umeanza kumwa, oh, sini ya nini? Unamsikia katika maredio, nasikia wewe mwenyewe mwanangu umelegeza.
Au sio?
Wewe umelegeza mwanangu.
Mie baba yake nimemwambia ukweli, ila nini, mie nampinga leo kesho, sinakuta mapostasi mie nachana kule Yaani yule mtoto mdogo. Sema we mwanangu una chobo, acha chobo, tapakata.
Sikiliza sana nakwambia, sawa mimi nina shobo lakini na mwenyewe una shobo kwa sababu gani? Vipi si shobo?
Nani mie faita wewe.
Faita wapi wewe shobo?
Faita.
Wewe mwenyewe shobo.
Uchoboke na mie basi.
Mimi shobo wewe shobo kwa sababu mimi nimemshobokea ndio nimemkuta na kidari kweli. Na mwenyewe shobo nimemfuata hadi babake. Oh, mwanao sasa hivi nimemwona kwenye TV, namsikiza sikiliza kwenye maredio, nimemwona kwenye matangazo. Wakati wewe zamani ulikuwa unamkanyagia maskani. Mimi na wewe nani shobo?
Aucha basi.
Mimi na wewe nani shobo?
Utapakata mtoto wa kiume.
Sawa, wewe niache nipakatwe, lakini nakwambia kabisa wewe ndio shobo. Yaani wewe shobo za kupona zoea hadi unaenda kumfuata baba yake. Bora mimi shobo naweza kumshobokea hata ile bouncer naye akawata na mimi mwenyewe mlinzi.
Karibu, vipi?
Asante, safi mzima.
Mzima za huko?
Hivyo hivyo tu. Nipata majanga shoga yangu.
Majanga gani tena?
Si unamjua yule mtoto wa shangazi, yule mtoto wa shangazi yangu yule?
Ndiyo namkumbuka.
Basi mwenzio alifariki.
Jamani.
Alifariki, nimekupigia kweli haupatikani. Yaani hapa nina siku kama ya nne nimerudi, ndio nikasema nije nikuangalie.
Pole.
Asante.
Mimi nilibadilisha line, si unajua. Pole jamani.
Basi nimekupigia kweli haupatikani. Sasa tulivyorudi hivi nikasema je nikuangalie.
Jamani, pole.
Nikasema je nikupe taarifa. Asante.
Nashukuru lakini pole sana.
Asante, mwasha poa.
Sawa mwaya, maana nilikuwa naelekea zangu mjini.
Shapoa.
Kama vipi tutaongozana pamoja.
Sawa, hamna shida.
Chamdali! Chamdali! Njoo ufunge mara moja natoka.
Mlete bwana.
Wacha mwanangu nenda naye.
Nasema hivi.
Atajua huko mbele ya safari nitaondoka na mwanangu.
Mlete mtoto huyu. Mtoto mlete huyu.
Niachie tusigombane kwa sababu ya mtoto.
Nasema hivi ili ugomvi uishe.
Tusigombane kwa sababu ya mtoto, umeshanielewa?
Mjomba, maisha yako na mwanao yapoje?
Nani?
Sasa hivi mwanangu mwanao panda chati yule mwanao yule mnajitia sijui msanii sanii yule ndio tunakukurusana kule.
Nani? Nani? Nani unamzungumzia hapo?
Ah, Chachuko.
Achana naye mchachuko.
Ah.
Mjinga huyo.
Chachuko tulikuwa tunagombea mademu wote na nilikuwa namtia maneno ya kashfa kishenzi. Ile popo hivi tu mwanangu.
Mpuzi mmoja, achana naye huyo bwana. Simpendi huyo mtoto. Yaani simpendi kweli kweli.
Mambo vipi udugu?
Safi mzima.
Uonekani shoga yangu, upo kweli wewe?
Nipo.
Hivi kwenye show ya jana ya Mchachuko ulikuwepo?
Ah, si imefanyika pale Dar Live. Nilienda shoga yangu.
Ah?
Yaani nimeenda nimempigia kelele, yani namshangilia mambo ni hivi shoga yangu.
Maana mambo ya Ritarada ni mwenyewe sipati.
Yaani shoga yangu mpaka anaumwa hapa ninapokuambia. Mambo ni hivi shoga, yani fanya kama unaona.
Nampa pole Epi. Epi bwana alitongoza na Mchachuko. Oh, mfupi kama kibuyu, nimpeleke wapi? Mimi level zangu kubwa hivi na hivi. Sasa hivi hatoki tena na level zake, Mchachuko kapanda bei.
Kwa hiyo pia alimtongoza na Mchachuko akakataa. Si wewe ungekuja kunitongoza mimi shoga yangu usingemkataa.
Huyo naye.
Hivi sasa hivi unajua Mchachuko anatokana nani? Watu wa huko nchi za nje huko, wazungu wakina nani? Epi katongoza na Mchachuko kamkataa.
Kamkata. Naona mambo yake sio mabaya, mara apite na Ferrari, apite na gari gani, yeye anabadilisha magari tu pamba kali.
Achana na hiyo shoga yangu, mtandaoni unamuona.
Tumesaulika sasa hivi. Mtandao ndio nakwambia kutoka damshi. Ndio maana kudamshi.
Ukienda Instagram Mchachuko, FB Mchachuko, WhatsApp Mchachuko, yani kila sehemu. Juzi kumbe alivyokuja kwenye show na mabodyguard walikuwepo.
We.
Hujawaona?
Hao walikuwa kwenye mapazia. Yeye alipopiga, yani yeye alipofika pale mbele mimi ndo nimemuona. Alipokuwa anatokea kuanzia getini sikumfuatilia.
Shoga yangu yani mimi anavyo nini mguu tu kwenye kigari chake. Mie nipo nyuma.
Nimeacha mboga jikoni, sijui hata nitakuta vipi huko. Naenda kutafuta hiyo CD ya Mchachuko, nyimbo mpya imetoka, nyumba za kupanga. Naenda kutafuta na yule mama mwenye nyumba anavyonitafuta tafuta na mchamba nitamkosha kwa mitandaoni.
We. Hadi utembeaji kabadilisha bibi. Ha, halo.
We, udugu naenda sokoni.
Baadaye.
Wadogo. Vipi baba? Nielekeze asubuhi mwenyewe sielewi. Nini? Mchachuko ndo nani wewe? Yaani unapiga simu asubuhi, yani mwanangu hata hujitambui, unamuulizia Mchachuko, Mchachuko kafanya nini sasa? Wewe unakiongelea kile kijeba kijitu hata kijitambui umbo gadi. Sikia. Wewe fanya, yani wewe mimi asubuhi sitaki unipigie simu uniuliza masuala ya kishamba kama hayo. Mchachuko nani sasa? Yule mshamba tu mmoja ndugu yangu, acha kufagilia wagosi kama wale. Kwanza yule ng'ombe tumbo lake lenyewe ulione. Wewe yule hadhi yake ya kukaa Magomeni yule. Yule aje kukaa hapa hapa Manzese, anapata anatukimbia masela. Achana naye tu. Kama kafulia yeye maisha kwake, akauze mioko kwa bi mkubwa wake. Yule kaona kapata 2000 3000 kaenda kukaa Magomeni katuacha si Manzese tunaishi tunagongeana usi. Wewe achana naye, mabodyguard kibao, alafu kwamba hawezi ni na sasa hivi karudi mtaani tukafulia. Umemuona kwanza sasa hivi alivyo? Wazee akatalii. Yule kamkataa mzee wake ndio maana unamuona yupo kama vile. Ndio hivyo ndugu yangu, afu itikadi za asubuhi kunipigia mimi kuniulizia wagosi kama wale, mimi sitaki hata kidogo. Sema sikia, kama sio salio lako siku nyingine alitoshi wapi hata wadogo zako onge na wazee shamba huko. Mimi usinipigie kuhusu habari za shamba kama wale, yule si mgosi tu mmoja. Ndo kama hivyo. Wewe baadaye ingia mtaani kwangu tuzingatie tuingie katika show. Poa. Baridi.
Karibuni. Karibuni. Au amnisikilize jamani, nasema karibuni. Vipi mbona mnasimama mbali? Karibuni, mmoja kae hapo, mmoja kae hapa. Vipi? Mmepotea njia au ndio mlikuwa mnakuja hapa hapa?
Tumekuja nyumbani baba.
Tulikuwa tumekuja hapa nyumbani.
Huo utoto mnaoniletea hapa mimi. Yaani huo utoto kabisa mnaoniletea hapa. Tuishi wote, kipi ulichosahau wewe hapa? Hadi sasa hivi urudi useme tuishi wote. Yaani mnakuja kuniigizia hata mimi yani.
Baba, sisi tumelijua kosa letu, na mimi ni mwanao babangu, nimekuja kwako, naomba tu utusamehe.
Kaa kwanza hapo vizuri unisikilize niongee, alafu magoti yako akaa kupiga unipigie baadaye bwana. Vipi bwana unaona?
Naomba unisikilize babangu, mimi ni mwanao, lakini pia sikulijua kosa langu.
Unisikilize basi kwanza. Unisikilize. Wewe unataka tuishi wote mimi nikuulize kwanza maswala matatu hapa. Kilichokuondoa kwangu nini? Na kinachokufanya hapa urudi nini? Natoka uondoke mwaka wangapi? Huku urudi atakudai talaka. Useme mume wangu nimefuata talaka. Kwa sababu uliondoka tu kwa majigambo tu hapa na kujisifu kwamba wewe lazima popote utakapokwenda uishi. Leo kilichokurudisha nini? Yaani wewe umefanya mimi nimedhalilika sana. Mimi nimechekwa sana mtaani hapa bwana. Huo utoto unaniletea mimi bwana.
Baba, naomba utusamehe babangu, pia naomba unisamehe sana mwanao. Najua mambo mengi umeyasikia, mambo mengi nimefanya, lakini pia halikuwa kosa langu babangu, lilikuwa kosa ni la mamangu. Kwani mama alinipandikiza chuki, aliniambia kwamba wewe hujanilea. Alinipandikiza chuki, aliniambia kwamba mimi hujanihudumia kwa chochote. Tena tuliondoka hapa nyumbani ulitufukuza, lakini sikujua kama mama zilikuwa tu ni hasira zake. Leo tumelitambua kosa letu babangu, naomba tusamehe baba.
Mimi usinifanye sijui mambo yako unayofanya huko, mimi yote najua, yote naona. Kwamba wewe unabadilisha mabwana kwenye TV, si tunaona bwana. Yaani unanifanya mimi nazalilika mtaani humu. Watu wananicheka mimi. Nimechekwa mimi kwa ajili yako wewe. Leo unasema urudi kwangu. Kipi ulichosahau kwangu mimi bwana? Matokeo yake wewe na mwanao, mipesana ipata mwanao, unabadilisha wanaume tu. Kwani mimi sisikii? Mimi nilikuwa nasikia bwana. Na nilikuwa naona kwenye ma TV. Kwani sioni? Unaifanya mtoto mimi. Utoto huo unaniletea mimi hapa.
Baba.
Alafu haya umerudi nani? Umerudi ili mradi na mimi uniambukize uniue au umerudi tuishi tu nani? Wewe na mamako si ndio mlikuwa mnajitapa huko mtu wapi huko? Kila siku mimi naona. Mimi ninapopita mimi nazalilika tu. Mtoto wa fulani yule babake tajiri, lakini mimi naishi kimasikini tu kwa ajili yenu. Huo si utoto mnaoniletea nyinyi hapa.
Naomba unisamehe mume wangu. Nimejua umuhimu wako kwetu, ndio maana tumerudi, tumeamua turudi nyumbani. Kweli dunia tu ilituadaa.
Sawa. Sasa mnisikilize na mimi nitoe yangu ya moyoni ili mradi nikitoa neno langu liwe limetoka safi, niwe sina kinyongo, niwe liwe safi kabisa. Nianze na wewe. Huyu mimi mwanangu, mimi najua tu alivyoondoka lazima arudi kwa babake. Mimi ndio babake kwa sababu ametoka hapa, ametoka kwenye damu yangu huyu, kwenye wangu bwana. Nilijua tu lazima atarudi tu huyu. Lakini wewe kwa sababu ni mwanamke, hata tungeachana mimi najua ungeenda kuolewa kwingine, ungeenda kuanza familia yako. Lakini huyu mimi nilikuwa namsikitikia sana mwanangu. Kwa nini nikatae mimi? Kwa nini nikatae? Mtoto umenikosea, mwana umenikosea, mtoto umenikosea.
Basi baba, baba.
Mwanangu umenikosea, umenikosea, umenikosea mwanangu.
Basi baba tena sisi tu.
Unisamehe mimi na mama yangu pia.
Hebu nitosheleze kwanza, nikusamehe kwa lipi ili na mimi moyo uingie.
Baba, mama ukweli, mama amefanya makosa mengi sana. Kunipandikiza mimi chuki na kuniambia kwamba wewe hujanisaidia kitu chochote na hujanilea tangu niko mdogo. Umeona? Lakini sikujua kama mama kumbe ndo alikukosea wewe akaondoka hapa nyumbani baada ya kukuona wewe hauna kitu. Naomba tu unisamehe babangu. Mimi nimejua nilikosa. Kweli nimepata pesa nyingi, nimepata ustaa. Nimefanya starehe za aina zote, lakini dunia imeniadaa babangu. Naomba unisamehe.
Sasa niwaulize, mmekuja mna hela au mmekuja kwa sababu mmefulia turudi kwa baba tukaombe msamaha?
Baba. Baba, hapa lipo tunapotuona sisi hatuna kitu. Yaani ibilisi ametupitia.
Kwa mmerudi kwa sababu hamna kitu, si ndio? Sikia wasanii wote wa Bongo Movie, sijui wasanii wakuu wa kuigiza igiza, we wote umetembea nao mwanangu. Faida gani uliipata? Umerudi leo mwanangu mikono mitupu, huna kitu. Ungenitafuta mapema babako, ningekupa ushauri mwanangu, saa ingine ungekuwa na maendeleo mazuri mwanangu. Mimi nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe, nimekusamehe mwanangu.
Nashukuru babangu.
Haya mwanangu, mimi nishakusamehe mwanangu, nishakusamehe mwanangu.
Nashukuru. Nashukuru baba.
Na ushamaliza ujana wako, lakini ulivyoondoka nimejifunza mengi sana kupitia wewe mimi. Hasa kuhusu nyinyi wanake, nimekuwa na uvumilivu mkubwa sana. Sasa nawe umerudi nikusamehe mke wangu. Sasa mimi nitakuamini vipi? Mimi nimekusamehe. Lakini cha kwanza mimi na wewe twende lazima tukapime hospitali. Sababu siwezi kuna ni mimi nimeona vitu ulivyokuwa unavifanya huko. Ili tuishi lazima mimi na wewe twende hospitali bwana, tukapime. Hata kama ukikutwa umeathirika mimi nitaishi na wewe tu kwa sababu umeomba msamaha, tuishi. Hata kama tukenda tukikutwa huko na mimi nimeathirika, tuishi, tuvumiliane. Sasa hapa umerudi ili tuvumiliane, sawa?
Nakuelewa mume wangu.
Umenielewa eh?
Na niko tayari.
Mimi nimekusamehe.
Asante, nashukuru.
Yale ya mwanzo yaache, tuvumiliane, sawa?
Sawa.
Ule yale ya utoto sasa naona sasa hivi umekuwa utoto uache ule. Nikikosa hela ujue uvumilie, sawa eh? Haya.